Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Tukiendelea na kipindi tunachokijua tumjue mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tukiwa ndani ya mada, je, kumjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni lazima au ulazimu wa kumjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tumekupa dalili ya kwanza inaonesha namna gani umuhimu wa kumsoma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumjua. Dalili ya pili inayotuonesha kwamba kumjua Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kumsoma yeye, kuisoma tarehe yake, kuyasoma maneno yake, kuyasoma matendo yake, kuyasoma mambo aliyoyakubali yeye ni lazima kwa kila Muislamu. Ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun, katika Suratul Mu'minuna. Mwenyezi Mungu atuonesha hapa kwamba wanaomkataa 100% Mtume swalla sallam, yani anayemkataa Mtume hata kwa percentage moja, 100% sababu ya kumkataa ni kuwa hakumsoma. Manake am lam ya'rifu, yani bal lam ya'rifu rasulam, bali wao hawakumjua mtume wao, fahum lahu munkirun, wao wakawa kwa huyo mtume wanamkanusha, wanamkataa. Kule kutokuwa sisi hatumjui ndo tukawa twamkataa, ndio leo kawa mtu yuwapinga kwa kuwa hajui. Kukiwa na maelezo mahala kunataka kuelezewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sehemu kutaka kunasomeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sehemu kunaelezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye anayakataa mambo kama hayo. Am lam ya'rifu rasulahum, bali wao hawamjui mtume wao. Kwa hiyo hii ni dalili ya kutuonesha kwamba kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajib, ni lazima kwa kulazimishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapo utapata kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yahulluna bihadhihi sigha, Mwenyezi Mungu anatuhimiza, anatusongeza kwa tamko kama hili. Tamko la kwanza wa'lamu, ambao ni fi'lu amri, mjueni, jueni, na kila fi'lu amri ni ya lazima. Tamko la pili am lam ya'rifu, utaona hapa kuna kusongezwa na kuhimizwa na kusisitizwa ala maarifati sirati nabii sallallahu alaihi wasallam, tuipate kuijua sera Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumjue Mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha yake, tangamano lake, kujitolea kwake, kupendelea kwake, kuchukia kwake, kukataa kwake, kukubali kwake. Tunapoyajua haya hatuwezi kumkataa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tutajua kuna siri gani mpaka akakubali, kuna hikma gani mpaka akakataa, kuna hikma gani akapenda, kuna hikma gani akachukia, kuna hikma gani akaridhia, kuna hikma gani akachukia. Kwa hiyo hii ndiyo dalili ya pili. Dalili ya tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, faaminu billahi wa rasulih wan nuri alladhi anzalna wallahu bima ta'maluna khabir. Katika surati Taghabun Mwenyezi Mungu atuambia faaminu billah, muaminini Mwenyezi Mungu. Utamwamini vipi kama wewe humjui huyo Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo ile imani ya kwamba sisi tunatakiwa tumwamini Mwenyezi Mungu, hatuwezi kumwamini Mwenyezi Mungu imani itakiwao ila baada ya kumsoma yule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake imani ya tutaka sisi kumjua. Awwalu wajibin ala al-insani ma'rifatu lilahi biistiqani, kitu cha kwanza kinaomlazimu kwa mwanadamu ni kumjua Mwenyezi Mungu kwa yakini. Huwezi kumjua Mwenyezi Mungu kwa yakini ila kwa kupitia kumsoma. Faaminu billahi, tumjue Mwenyezi Mungu basi yatosha. Wa rasulihi, na tumjue mtume wake. Manake kama Mola wenu hamuwezi kumjua ila kwa kumsoma, na mtume wenu hamuwezi kumjua ila kwa kumsoma. Wa nuri alladhi anzalna, na kile kitabu ambao kwamba tumekiteremsha. Wallahu bima ta'maluna khabir. Fanuru alladhi anzalna, Nuru ambayo imekusudiwa hapa tulioiteremsha ni Qur'ani. Kwa hiyo utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuamrisha tumwamini yeye na tuamini mtume wake na tuiamini Qur'ani. Ndugu zangu, jambo ambalo kwamba ni la hatari nitakalo kulizungumza, akili ya mwanadamu iko katika uwezekano wa kukufikisha kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukielewa kitabu chake na kukielewa kumjua mtume wake kwa kutumia akili. Kwa kutumia akili tutamujua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia hunu ulimwengu, kwa sababu hunu ulimwengu ni madhharun li asma'illahi lhusna, ndio madhhar, ndio maonesho, ndio show ya kuonesha majina yake Mwenyezi Mungu matukufu. Huu ulimwengu kuonesha vipi utendakazi wa Mwenyezi Mungu kwa kupitia hunu ulimwengu. Unapoambiwa angalia Mwenyezi Mungu ni mpole, vipi anawachukulia pole wanayomkosea? Unapoambiwa Mwenyezi Mungu ni mkali, angalia vipi anawaadhibu wale majeuri. Anaijiona kwamba hawezi, hakuna weza kumfikia, Mungu anampa maradhi haya, jipoze wewe mwenyewe. Nyinyi mnasema hakuna, ni madaktari. Huyo daktari mwenyewe leo ni mgonjwa, huyo daktari mwenyewe leo ameshikwa na kensa, najipoze. Hili haliwezekani, Mungu akakuonesha limewezekana. Hili lawezekana, Mungu akasema mimi sitaki liwe. Kwa hiyo kwa akili utamwamini Mwenyezi Mungu kwa kupitia mambo yanayoendelea katika ulimwengu, kuyajua majina yake na utendakazi wa majina yake ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha antu'mina bikitabillahi min khilali ijazihi. Vipi tutaiamini Qur'ani? Kutokamana na ile ijaz. Ijaz ni kukutoshea. Ilikuwaje kaeleza hivi? Kwa nini kaeleza namna hii? Kitu unbelievable, hakiaminiki. Qur'ani lakini imeizungumzia. Alijuaje? Al-ijazu al-ilmi ikaleta elimu ambayo kwamba hauwezi kuzipata katika maelezo ya watu wengine kabisa. Ijaz bayani, uwazi, kufafanua. Ikhbari, kutolea habari. Alijuaje? Nani alompa habari? Atashrii, uwekaji sharia. Atarbawi, malezi. Utaiona Qur'ani na kupa malezi ya kitu cha ambacho cha ajabu sana. Al-ijaz kule Qur'ani kwamba ni kitu ambacho kwamba ni challenge, hakuna weza kupambana nayo, ni kitu cha kumshinda, cha kuwashinda wanadamu, wa kuwashinda majini. Huwa akbaru dalilin ala anna hadha kalam kalamullah, ndio dalili kubwa ya kuonesha haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Maneno haya haiwezekani kuwa ya mwanadamu, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haiwezekani. Na ndio ukaona hakuna mpaka leo anayetunga kitabu kisha akasema kama kuna mtu ana uwezo anitolee makosa, lakini Qur'ani imeambiwa, imetuambia mara nyingi sana. Mwisho ikaambia leteni mfano wa aya, manake mwanzo leteni bimithlihi, kisha sura mfano wake, kisha hata aya leteni, hebu kama kweli nyinyi mwaweza. Subhanallah. Utapata ndani ya Qur'ani kuna ijaz ikhbari, maelezo ya habari. Utashangaa zimejulikana vipi habari hizi, zimezungumzwa vipi habari kama hizi. Katika Qur'ani utapata ghaibul madhi, kumeelezwa mambo ya zamani, yameyajuaje, aliyapata vipi, nani alomueleza? Kulikuwa na Nabii Allah Yusuf, amejuaje huyo habari za Yusuf? Kulikuwa Nabii Allah Musa, alijuaje habari za Musa? Kuna Nabii Allah Isa, alimueleza nani? Ghaibul hadhir, mambo ya kisasa yanapatikana, Qur'ani tayari ishaelezea kwamba kutatokea, kutapatikana kitu kadhaa na kadhaa. Qur'ani kumbe ishaizungumza tukio kama hili.
Ghaibul mustakbal, kuna mambo yatakuja in future. He, yampatikana vipi mambo kama haya? Alijuaje? Hakuna science, hakuna sijui nini wa nini, lakini yashaelezwa. Ijazu ilmi, elimu. Sasa ukija upande wa elimu zilizoko ndani ya Qurani utashangaa wewe, tambahir, yani utatoshea, utakuwa he, subhanallah, elimu kadhaa imo ndani ya Qurani, elimu kadhaa imo ndani ya Qurani, elimu kadhaa ndani kadhaa, kuelezea namna gani chuma kinaweza kuogelea kikafanywa mpaka kikaweza kuogelea juu ya maji. Subhanallah. Ndio ukaona wanazuoni siku hizi wanazungumzia Qurani na sayansi. Vipi sayansi imekuja kuiafiki Qurani? Sio Qurani imeafikiana na sayansi. Sayansi imeyafiki maelezo yaliyopatikana ndani ya Qurani. Kadhalika ghaibul hadhiri, ijaz, samahu ulama as-sabqu al-ilmi, yani Qurani imetangulia kiujuzi, kwamba Qurani imeashiria haqaiq ma kana yaarifuha ahadun ila alana, mambo ambayo kwamba alikuwa hakuna yajuao mpaka sasa. Kuna mambo mpaka sasa watu hawayajui, Qurani ishazungumzia. Mambo kama haya utapata ni muhali kwa mwanadamu kuweza kuyajua, haswa kwa wale watu binadamu waliokuwa wakiishi pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuweza kuyafikia. Kwa hiyo wewe waiamini Qur'ani kupitia min khilali liijazi, sema maelezo yaliyo ndani ya Qur'ani bwana si mchezo, si dhihaka, hayawezi mwanadamu kuweza kuyajua haya maelezo, haiwezekani. Sasa Qur'ani utaipata imekuja ili kuwafanya watu lazima wakubali kuwa yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo alokuja na hii miujiza, alokuja na hii Qur'ani, huyo ndio mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo utapata wakati aliposema Mwenyezi Mungu faaminu, ai kwamba sisi nyinyi muna uwezekano, possibility munayo ya kuweza kuamini kwa akili zenu, kumwamini Mwenyezi Mungu, kumwamini. Manake tunao uwezo wa kuweza kufikia kwamba kusema Mungu Allah ndiye Mwenyezi Mungu kupitia nini? Utendakazi wake. Akili yetu ya kubali na inao uwezo wa kufikia kusema mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Muhammad Rasulullah. Huyu Muhammad si binadamu wa kawaida, bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika akili yetu inao uwezo wa kuweza kufikia kujua kwamba hii Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndiyo dalili ya tatu inayotuonesha ni namna gani twatakiwa tumsome Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupitia aya faaminu billahi wa rasulihi wan nuri. Tumwamini Mwenyezi Mungu, tumwamini mtume na tuiamini Qur'ani. Kwa sababu gani? Tumepewa akili ya kuweza kusoma mambo yanayotendeka ndani ya ulimwengu ili kujua huu ulimwengu na mwenyewe anauendesha naye ni Allah. Kadhalika tukiangalia zile elimu ziliomo ndani ya Qur'ani tunaweza kujua kwamba haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kadhalika hakuna aliyotuweza kutuelezea haya ila anastahiki huyo kuwa na yeye ni nani? Ni mtume wa Mwenyezi Mungu aliochaguliwa. Insha Allahu Taala, usiwe mbali ili nije kukuelezea dalili ya nne ni namna gani ni kwamba sisi ni lazima tumjue na kumsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.